Nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Bwana uniinue.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Nisikae duniani, ni mahali
pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani.
Nisikae duniani,
ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani.
E Bwana uniinue.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
E Bwana uniinue.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Nataka nipandishwe juu
zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe.
Nataka nipandishwe juu
zaidi ya mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe.
E Bwana uniinue.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
E Bwana uniinue.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe.
Amen. Tushangilie Bwana. Amen, amen. Mahali tumefika tumeona nguvu zako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona nguvu zako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona nguvu zako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona nguvu zako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni
Ebeneza, Ebeneza.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika tumeona wema wako, na sasa tunasema wewe ni Ebeneza.
Mahali tumefika Yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Njia yangu iwe ndefu,
Yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga.
Nanga kwake, kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
ndiye mwamba ni salama kwake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Nikiitwa hukumuni,
Rohoni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake.
Kwake, kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba
ni salama kwake.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Damu yake na sadaka
Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha.
Kwake, kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake, kwake Yesu
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Dansi ya Mungu, ya Mungu. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa, ameniweka
Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Msalaba.
Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Zamani nilifungwa sana
Na minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli.
Zamani nilifungwa sana
Kwa minyororo ya shetani,
nikamwendea
nikamwendea Bwana Yesu, akaniweka huru kweli. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Neema kubwa nilipata
Kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote.
Neema kubwa nilipata
Kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu huo yanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote.
Na siku moja nitafika
Mbinguni kwake Mungu wangu,
eti
milele nitamuhimidi
Unanitosha, msaidizi wakati kama huu, nakuinamia, nanyenyekea. Ninayo imani unayaweza wewe,
Weza yote, unanitosha. Msaidizi wakati kama huu, nakuinamia, nanyenyekea.
na ijulikane
Na ijulikane wewe ni Mungu.
wewe
Na ijulikane wewe waweza.
Baba,
Na ijulikane watenda mambo makuu.
watenda mambo
Na ijulikane duniani kote.
na ijulikane wewe ni Mungu Baba, na ijulikane unatenda mambo makuu. Tuko mbele zako miguuni mwako, tunanyenyekea tukutafute, tukunatafuta uso wako Baba, tunakuinamia Baba, tunakuheshimu Mfalme.
Asante ya kwamba unayaweza yote.
Asante Baba kwa kuwa umetuonekania.
Usiyoyaweza Baba tunakuachia.
Asante Mfalme kwa kuwa umetubariki.
Usiyoyaweza Baba tunayaachia kwako Baba.
Tunanyenyekea mbele zako miguuni mwako Baba, tukisema ni asante. Mahali tumefika tumeona mkono wako ukiwa pamoja nasi.
Pokea sifa na utukufu Bwana. Pokea shukrani zetu Mfalme.
Mahali tumefika tumeona nguvu zako Baba.
Wewe ni Mungu uishie Wewe ni Mungu ambaye hafananishwa na Mfalme.
Tunasema ni asante asubuhi ya leo. Tunakuinua na tunakuabudu kwa sababu hakuna Mungu mwingine wa kuinamia Baba, ni wewe peke yako Mfalme.
Tunajua ya kwamba wewe ni Mungu muweza yote.
Tukiomba utusamehe makosa yetu, tukiomba utuoshe na damu yako Baba.
Wewe ni Mungu unayeamua Wewe ni Mungu anayeona Mfalme.
Tunanyenyekea Baba, tunanyenyekea mbele zako Mfalme, tukisema ni asante.
Pokea sifa na utukufu Bwana.
Asante Mungu wetu, uinuliwe na uabudiwe, uheshimiwe Baba, uheshimiwe Mungu wetu.
Let everything that have, Sifa Baba. That on your name, Father.
Tunakuita na tunakuabudu, tunakuhitaji asubuhi ya leo. Tumeleta watoto wetu mikononi mwako, wabariki Mfalme.
We thank you, We honor your name, Lord.
Members wote wa hii kanisa Baba, tunawaleta mikononi mwako Baba.
We down
Wachungaji wetu tunawakabidhi mikononi mwako Mfalme. Tunasema ni asante, tunakuinua na tunakuabudu kwa kuwa wewe ni mwema. Tunasema ni asante, tunakungoja Baba, tunakuhitaji Mungu wetu. Asante Baba, tunasema ni asante, tunakupa sifa, tunakuinua na tunakuabudu kwa kuwa wewe ni mwema. Asante Mungu wetu, asante Baba wetu. Thank you. Tunasema ni asante Baba, tumekuja mbele zako tukisema unainuliwa. Tunakuja mbele zako tukisema ni asante. Baba, tumekuja kwako kuliinua inua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu, wewe watosha. Bwana, tumekuja kwako kuliinua inua jina lako, kwani wewe watosha, wewe furaha yetu, oh, wewe watosha. Tunainua
Tunainua mikono yetu tukisema, E Bwana, katuokoa kutoka mautini.
tukisema, tunasema
Tunasema, E Bwana, tunakiri uwepo wako.
tunakiri,
Wewe watosha.
tunainua
Tunainua mikono yetu
Tuombe. Mfalme mwema, Mungu mkuu, wewe uliyeketi katika kiti chako cha enzi, viumbe vyote huku duniani na kule mbinguni vyainama vikikuabudu, kwa kuwa wewe ndiye Mungu uliye katika maisha yetu. Wewe ambaye ulikuwa kabla ya mambo, na wewe ndiye ambaye uko hata wakati huu. Mfalme mwema, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo tukiliinua jina lako, tukikiri ya kwamba hakuna Mungu mwingine tunajua, hata kama kuna miungu mingine ambayo inaabudiwa huku ulimwenguni Baba, tunajua kwamba wewe ndiye Mungu mkuu. Wewe ndiye uliyetuumba kwa mfano wako. Wewe ndiye ulifanya ukaona ni vyema tuwe wana wako. Tunalishukuru na kuliabudu jina lako asubuhi ya leo. Tunasema ni asante kwa upendo wako katika jina la Kristo, ya kwamba Mungu ukatufanya kuwa wabaki wa siku ya leo. Asante Mungu kwa kumtuma mwanao Yesu Kristo aje duniani kufa msalabani kwa ajili yetu, ya kwamba Mungu uliona kwamba ilistahili yeye kufa msalabani ili Baba tusiangamie kwa ajili ya dhambi zetu, lakini kupitia damu yake tusamehewe dhambi, kupitia damu yake tuoshwe na tukubalike mbele zako. Na ndiposa asubuhi ya leo Baba, hatukuji kwa utakatifu wetu Baba, tunakuja kwa utakatifu tuliopokea ndani ya Kristo, tukijua ni katika jina lake tu ambapo tunaweza kukubalika mbele zako. Tunaliinua jina lako tukisema mtakatifu ni wewe, mtakatifu ni wewe wa kuabudiwa na viumbe vyote, mfalme mwema. Tunasema ni asante kwa kutusaidia kuja katika nyumba yako siku ya leo, tukijua kwamba sio kwamba tumefanya vyema hata kuja mbele zako, lakini tunajua kupitia jina la Yesu Kristo sisi Baba tunaweza kusimama mbele yako, hata kama yule muovu shetani anatuzungumzia na kutuambia hatufai. Neno lako linatuambia kwamba hakuna kuhukumiwa tena kwa wale walio ndani ya Kristo. Na hivyo basi tunakuja tukiwa na imani, tunakuja tukiwa na utakatifu katika jina la Kristo, kwa ajili ni katika utakatifu wake tumekubalika mbele zako. Baba, tunajua kwamba wewe ni mtakatifu, tunajua wewe ni Mungu mwenye mwanga na hakuna giza ndani yako, na unasema yeyote ambaye atahusika na wewe awe na mwangaza kama ulivyo ndani ya mwangaza. Baba, tumetenda mambo mengi katika wiki iliyopita, tumezungumza na vinywa vyetu, tumefikiria na mawazo yetu Baba, tumeguza na tumesikia na tumeona, na huenda Baba tumetenda kinyume na mapenzi yako, tumeiasi njia yako ya utakatifu na tukanienenda na njia zetu za ulimwengu. Wewe mfalme, hakuna lolote tunaweza kuficha mbele yako Baba, kwa ajili wewe wajua yale yote yaliyo ndani yetu, mfalme mwema. Ndiposa Baba tunakuja na mioyo iliyo wazi mbele yako, tukiomba ya kwamba Baba lolote linaweza kututenganisha na upendo wako, lolote ambalo linaweza kufanya tusiwe wana wako asubuhi ya leo, Bwana tunaomba utusamehe. Hatuna lolote la kusema kwamba hatujatenda, bali tunakiri ya kwamba Mungu umetuona na dhambi. Tunaomba kutakaswa na damu ya mwana Yesu Kristo. Tunasema ni asante kwa kutukubalia mbele zako asubuhi ya leo, tukikumbuka vile umekuwa mwaminifu juu ya maisha zetu, tukijua kuna wengi Baba ambao tulianza nao wiki hii, lakini asubuhi ya leo hawako tena. Sio kwamba sisi tumetenda mema mbele ya macho yako, lakini ni dhihirisho ya kwamba bado uko na mpango mwema juu ya maisha yetu. Ni dhihirisho ya kwamba Baba bado uko na kusudi juu ya maisha yetu. Tusaidie Baba kukutazamia wewe, tusaidie Baba kuangalia macho yetu juu mbinguni, maana unatukumbusha kwamba ulimwengu huu sio mji wetu wa kuishi. Mfalme mwema Baba, tunakuja mbele zako tukilishukuru jina lako kwa ajili ya kanisa lako, kanisa lako ambalo ulilolikomboa na damu ya mwana Yesu Kristo. Baba, tunajua kuna mengi ambayo yanaendelea katika kanisa lako wakati huu ambapo mengi yanafanyika katika ulimwengu. Imekuwa kwamba Baba hata kanisani ulimwengu umeingia kanisani. Baba, tunaomba Baba uturehemu, tunaomba Baba utufufue katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba utupe nguvu tena kama vile ulivyowapa wafuasi wako. Baba, hatuwezi bila wewe mfalme mwema. Tunaomba Baba ututie nguvu. Majaribu ni mengi katika ulimwengu huu, vita ni mingi tunapigana za kiroho na hata za mwili. Baba, tunaomba utusaidie katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa wale wote ambao umeamrisha kazi yako ya kuhudumu Baba, tunaomba uendelee kuwatia nguvu. Tunajua ni wanadamu kama sisi na wako na upungufu. Tunajua wakati mwingine wanalemewa, ewe mfalme, lakini vile ambavyo Paulo alisema ya kwamba mimi sijafanya kwa nguvu zangu, lakini ni neema ya Mungu iliyo juu yangu. Baba, tunaomba neema yako iendelee kuwa juu yao wakati wanapoenda kufanya kazi yako ya injilisti. Baba, tunaomba Roho wako endelee kuwapa nguvu. Baba, tunakuja mbele zako kwa ajili ya nchi yetu, tukikushukuru tukijua ni kusudi lako ulifanya tuwe katika ulimwengu, katika nchi hii Baba, maana neno lako kupitia maneno ya Paulo katika kitabu cha Matendo ya Mitume anasema ya kwamba wewe ndiye ulikusudia mahali ambapo watu watazaliwa, wewe ndiye ulikusudia mahali ambapo watu wataishi. Kwa hivyo Baba, si kwa makosa sisi ni tuko katika nchi ya Kenya tukijua kwamba kuna mengi ambayo yamekuwa yakitendeka, lakini tunajua nchi yetu iko katika mikono yako Baba, haiko katika mikono ya rais wetu, haiko katika mikono hata ya wa Gen Z, lakini tunajua iko katika mikono yako. Na hivyo basi tuna imani ya kwamba Mungu yote yako mikononi mwako. Tuko na imani ya kwamba yote yatafanyika kulingana na mapenzi yako, maana tunasoma neno lako na tunaona vile ulitenda katika nyakati za kale. Baba Mfalme, asante kwa siku ya leo hata kuhudhuria ibada hii. Tunaomba Roho wako awe pamoja nasi. Yote ambayo tutatenda Baba, wache yakubalike mbele zako. Sadaka ambazo tumeleta wache ikubalike mbele zako. Neno ambalo tutahubiriwa wacha iwe ya kutusaidia Mfalme, ili Baba Roho wako endelee kutusaidia. Tunaomba hata kwa wale ambao wako katikati yetu na wako na mahitaji ya kuponywa, ewe Mfalme, neno lako linatuhakikishia kwamba wewe ndiye huponya magonjwa yetu, na hivyo basi tunakuja tukiwa na imani, tukijua kwamba hakuna magonjwa yanaweza kukushinda. Tunakupa shukrani kwa wale ambao walikuwa wagonjwa na hivi sasa wamepona. Baba, tunakiri ya kwamba ni uwepo wako. Tunaomba hata kwa wale ambao wana shida mbalimbali, zingine za kifedha, zingine za kimwili, ewe Mfalme, wajua yote Baba, na tunaomba Baba uwatimizie kulingana na mapenzi yako. Wiki ambao tutaanza, Mungu, tunaomba Roho wako awe juu yetu. Tunapoenda kazini mwetu, tunapofanya mambo mbalimbali, twaomba Roho wako aendelee kutuongoza. Kaa pamoja nasi na utuongoze, maana tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Jina lako
litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu,
sasa na hata milele.